Ni siku ya Ijumaa ya tarehe 25 mwezi wa Aprili mwaka wa 2025 ambapo katika kiwanja cha Serani Sports Ground kuliandaliwa michuano na kikosi cha South Stars Function ambapo zilihusisha timu nne, miongoni mwao ikiwa ni Saints kutoka jijini Nairobi, vile vile Old Town na Chani pamoja na kikosi chenyewe cha South Stars. Mchuano huu ambao ilikuwa ni mchuano wa siku moja ulikuwa ni michuano ya vijana peke yake. Tulipata fursa ya kufanya mahojiano na kocha wa timu wa South Stars Shie, na haya ndio alikuwa majibu yake kutokana na michuano haya.
Mashindano haya tumeweka tu one day tournament ya watoto. Tuna wageni kutoka Nairobi, Kibera, timu yenyewe inaitwa Kenya Saints. Kwa hivyo tulichukua timu za Chaani, tukachukua timu ya Old Town pamoja na South Stars. Tukafanya tu one day tournament na so far alhamdulillah tuendelea vizuri. Hii tumeweka kwa ajili ya tumewafanyia wageni, tumewa host, wametamani kuja Mombasa kutembea before school zifunguliwe, back to school. Kwa hivyo tukawekea tu kuanzia asubuhi na twashukuru wameenjoy watoto na bado wanaendelea. Tunashukuru chairman wa FKF, Chairman Alamin, ambao wametupatia uwanja wa Serani Sports Ground, na pia tunamshukuru mheshimiwa wetu Sud Machele Muhammad kwa kuwakaribisha pia wenyeji wa Kenya Saints kutoka Nairobi. Malengo ya mashindano haya ni watoto kuenjoy, wafurahi, waendelee na kukuza talanta yao. Watoto wengi siku hizi wamesahaulika katika community yetu, ndio sasa hivi tunaregesha hiyo back to the society. Tunawajulisha kuwa watoto ndio muhimu katika tegemeo letu la jamii, kwa sababu wao ndio watakuwa leaders wa siku zinazokuja.
Tumekuja hapa friendly matches hapa Sereni Ground. Tumeleta watoto wetu wakuje kujifurahisha na kuleta ushindi nyumbani. Malengo yetu kukuja huku Sereni ilikuwa tujuane na timu zingine za hapa Mombasa, tucheze na friendly matches, pia watoto wetu wafurahie kutoka Nairobi, kutoka huko kukuja huku.
Tumekuja hapa kuleta watoto wetu ili pia wapate kukutana timu za kutoka eneo la Coast, ambapo pia tumecheza mara nyingi sana na timu za Nairobi na timu zingine huko juu, ila tukaona ni vyema wakuje pia wapate kukutana na timu za huku Mombasa, at least pia wapime kiwango yao ya mpira.
Abdurrahman Alwi, Al-Haajar TV, Mombasa.